Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena, unaendelea kunifuatilia hapa. Majina yangu mimi ni Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na leo topic inayotaka kuiongea ni kuwa hata Yesu Kristo alikuwa na madhaifu mengi tu. Oh. Tayari mwingine ashaanza tayari kutokana na kimoyomoyo. Hii ndio shida ya wapendwa, lazima umsikilize mtu alafu uanze kujibu na ujibu kwa hoja, kwa sababu naona kuna wengine mpaka wanajiita ni watumishi, sijui manabii, sijui gani huko, lakini anavyoanza kutukana, huyu Isaya Benson Mwakilembe, huyu ni pepo kuzimu kabisa, mjinga, mshenzi huyu, na mtu ameenda amerekodi kabisa. It is better mtu kamsikiliza alafu ukajua ni nini anachokiongea. Okay, na mimi naomba hapa sasa niendelee hapa na pointi nataka kuiongea kuwa Yesu Kristo naye alikuwa na udhaifu. Je, ninaongea hivi kutaka kumshusha Bwana wetu Yesu Kristo? Sio kweli. Ninaongea hivi kwa sababu kumbuka, alikuwa ni Mungu 100% na alikuwa pia ni binadamu 100%. Ndio maana ilibidi azaliwe, lakini tu mbegu ambayo imemzaa Yesu haikuwa mbegu ya baba na mama kama zile prosesi ambazo huwa wote tunazijua, prosesi za baba na mama kukutana alafu mtoto akazaliwa. Lakini yeye anakuwa ni mbegu ya Mungu mwenyewe, sio mbegu ya kibinadamu. Kwa upande mmoja alikuwa Mungu 100% na upande mwingine alikuwa binadamu 100%, binadamu ambaye alikuwa ameuvaa mwili wenye mapungufu kama ambavyo binadamu wengine tulivyo na mapungufu. Ndio maana nataka twende sawasawa ili uweze kunielewa na ni nini hasa nia au kiini cha kukuletea hii mada au ili somo kuwa Yesu Kristo naye alikuwa na madhaifu mengi tu. Okay, naomba twende hapa kwanza ili niweze kuleta uhakika kwanza wa maandiko, then nitaongea aim hasa ya kuongea hivi ni nini. Isaya 53 mstari wa 3 na kuendelea, nitaendelea mpaka wa 6 pale. Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ya 53 mstari kuanzia wa 3 unasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi. Umeona udhaifu mshaanza hapa kuonekana. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tuliyepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu. Lakini mstari wa 7 anasema alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele za wakatao manyoya. Okay, huku nisiendelee sana, lakini tumeona kwanza hapa, angalia inasema pale panaposema mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Ndio maana Yesu kwa sababu amekuja katika mwili, mwili ule uliwahi kusikia njaa. Sasa mtu mwingine atajiuliza, how comes Mungu anasikiaje njaa? Ndio maana Yesu Kristo huyu akiwa katika mwili huu alichoka. Ndio maana hiyo, kwa sababu huu mwili una udhaifu huu. Sijui kama unanielewa. Mwili huu una udhaifu. Na unajua ni kwa nini? Biblia kuna mstari mmoja Yesu Kristo anasema, Baba hauhukumu ulimwengu, ila mwana ndiye atakaye uhukumu ulimwengu. Kwa nini Baba amwachie mwana? Kwa sababu Baba yeye hajawahi kukaa katika huu mwili akau experience huu mwili una madhaifu kiasi gani. Kwa hiyo inabidi sasa amwachie mwana, kwa sababu mwana yeye alikuja katika mwili aka experience madhaifu yanayopatikana kwenye huu mwili tulionao. Ndio maana siku ya mwisho hautamwambia Bwana kuwa mimi nilishindwa kuvumilia ikabidi nianguke kwenye dhambi ya uzinifu kwa sababu mwili ulikuwa unanisumbua. Kumbuka naye ametembea katika mwili huu, lakini alishinda. Na katika kushinda huko ndio maana wakati wa kuhukumu atahukumu wazinifu. Kwa nini awahukumu wazinifu? Kwa sababu yeye alishinda na hakuna chochote unachoweza ukamwambia, maana naye alikaa katika huu mwili, na kwenye huu mwili pia ali experience hizo tamaa za mwili kama mwanaume.
Ukumbuke hilo, ali experience hizo tamaa za mwili kama mwanaume ambaye ana mwili na ni rijali, kwa sababu yule ukumbuke, sio kuwa hakuwa eti ni mwanaume rijali, alikuwa mwanaume rijali na ni handsome kweli kweli. Kwa hiyo wanawake wengi wangetamani sana kulala naye, lakini aliweza kushinda hiyo. Kwa sababu hiyo ndo maana unaona yeye mwenyewe anasema msidhani ya kuwa Baba atauhukumu ulimwengu, ila hiyo amemwachia Mwana, Mwana ndiye atakayekuja kuhukumu nini? Kuhukumu huu ulimwengu. Kwa hiyo ndio maana iko hivyo. Sasa angalia, nisome kitabu cha Mathayo 26:38. Inasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami, kwa sababu tayari huo ni udhaifu. Kumbuka huyu ni mwana wa Mungu, lakini anafika mahali anasema, Baba, ikiwezekana, sio kama nipendavyo mimi, bali kwa mapenzi yako, ikiwezekana, ninaomba kikombe hiki kiweze kuniepuka. Tayari hapo ni udhaifu anaonyesha. Ukumbuke, maana mwili unawaza ni namna gani ambavyo utaenda kusurubiwa, ni namna gani ambavyo mwili huu utaenda kuchubuliwa, namna gani ambavyo huu mwili na wenyewe utaenda kupitia mateso. Kwa hiyo ndo maana katika kuwaza hivyo ikabidi aanze kuomba. Ndo maana Biblia inasema jasho la damu lilikuwa likimtoka kwa sababu ya kuwaza kile kinachokuja mbeleni, kwa sababu amekaa kwenye mwili, mwili wa madhaifu. Ndo maana kwenye maombi yake ya mwisho Bwana wetu Yesu Kristo anachokiongea anasema, siwaombei hawa uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule mwovu, kwa sababu anaujua ulimwengu na amekaa ulimwenguni na anajua kabisa majaribu yaliyoko ulimwenguni na changamoto zilizoko huku ulimwenguni. Ndio maana anakuambia Yesu Kristo naye alikuwa na madhaifu, lakini madhaifu haya alikuja kuyashinda baada ya vita aliyopigana pale msalabani, baada ya vita aliyopigana na shetani, baada ya vita aliyopigana kushuka kuzimu kwenda kunyang'anya funguo za mauti na kuzimu na kutoka nazo, Biblia inasema akazigongomelea, yani yale mateso yalikuwa yanamkabili mbele pale msalabani, akagongomelea, akafanya kuwa ni mkogo. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuzivua zile enzi, maana yake hapa sasa huyu ameshinda. Na baada ya kushinda hapa, ndio maana unaona jambo la kwanza ambalo Biblia inatuambia, baada ya Yesu kufufuka hakuruhusu mtu yeyote amguse. Kwa nini? Kwa sababu huyu amekuja sasa kwenye utukufu mwingine, lakini ule mwili aliozaliwa nao, ule mwili ulikuwa na madhaifu, ule mwili ulipitia changamoto nyingi, ule mwili ulikuwa na mambo mengi kweli. Ndio maana unaona hata wanampiga na anapigika, kwa sababu kumbuka ni binadamu 100% na ni Mungu 100%, jambo ambalo sisi binadamu wengine hatuna huo uungu wa 100%, kwa sababu sisi ni mbegu ya baba zetu, na baba yetu wa kwanza kabisa ni Adamu. Na ukumbuke asili ya mwanadamu ni asili iliyoanguka. Kwa hiyo ilibidi mpaka aje sasa Yesu Kristo, kwa sababu angezaliwa kwa namna ya kawaida kama wanadamu wengine wanavyozaliwa, asingeweza kukomboa ulimwengu, kwa sababu huyu angekuwa na uungu lakini sio ule uungu 100%. Angekuwa na ni binadamu tuseme hivyo. Lakini huyu anakuwa ni binadamu kwa maana kuwa ilibidi kupitia tumbo la mwanamke litengeneze mwili ambao roho hii ambaye ndiye anaitwa sasa mwana wa Mungu, hii roho ije ikae ndani yake kama jumba lile ije ikae ndani yake. Kwa hiyo maana yake iko hivyo. Haya, twende hiyo hiyo Marko 14:34 ni kitu hicho hicho kinarudia. Anasema akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Ndio maana nimekuambia huo ni udhaifu. Sasa alipitia haya madhaifu yote ili aje atutoe sisi kwenye madhaifu tuliyonayo. Alipitia mateso ili atutoe sisi kwenye mateso tuliyonayo. Ndio maana Biblia inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nafikiri unanielewa. Ndio maana sisi tunapata nguvu katika kuteseka kwake, katika kusurubiwa kwake, katika mateso yake, katika yale aliyoyapitia. Sisi tunakuwa na nguvu kwa yale aliyoyapitia, kwa sababu ilibidi aje katika mwili, akae katika mwili, ajue changamoto tunazokabiliana nazo katika mwili, ajue ni nini ambacho huwa kinatusumbua kwenye mwili huu. Ndio maana sasa unaona ni mtu au binadamu aliyetembea juu ya uso wa nchi miaka 2000 Iliyopita. Ni Mungu kweli kweli ambaye alikuja katika mwili na mwili ule uka experience maumivu, uka experience udhaifu, mwili ule uli experience uchovu, uli experience kule kupigwa ambako alipigwa, alisikia maumivu. Ndio maana msalabani alilia, sio kuwa Biblia inasema alilia Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa sababu ule ni udhaifu. Sasa ule kilichokuwa kinalia sio roho ndani yake. Ndio maana yeye mwenyewe anasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Sasa mtu mwingine nikisema Yesu alikuwa na madhaifu, mtu anaanza kusema wewe ni shetani, kwa nini mpinga Kristo? Angalia yeye mwenyewe anachokiongea. Anasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Maana yake mwili wake una udhaifu. Ameishi katika mwili, alikuwa na madhaifu mengi mengi tu, ambayo sasa madhaifu haya alikuja kuyashinda baada ya kifo chake pale msalabani na kuja kufufuka. Ndio madhaifu haya yote akawa ameachia pale na ameyashindia pale. Kwa hiyo ninakutia moyo, una madhaifu ambayo unaona yamekuwa ni vifungo, una madhaifu ambayo unaona hauwezi kupiga hatua, kuna madhaifu ambayo unayapitia ambayo yamekuwa ni kama kifungo. Usijali, Yesu Kristo yupo. Ndio maana alipitia haya yote, alipitia udhaifu wote ili auondolee mbali udhaifu wetu sisi. Alikatwa katwa kuyaweka mbali mateso yetu, alichubuliwa ili sisi tuweze kuwa hai. Ndio maana unaona alikufa ili sisi tusife. Ndio matokeo yake hayo. Ndio maana unaona Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ni unapitia hali gani? Unapitia vifungo, unapitia kitu gani? Yote hiyo manake inakuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana nitaka niongee hivi sasa na wewe ambaye unanifuatilia kuwa hata Yesu Kristo alipitia hii hali. Alikuwa na madhaifu mengi tu. Yeye mwenyewe anasema roho iko radhi, ila mwili aliyouvaa, mwili ni dhaifu. Ukifikiria yale mateso, mwili wake unapata shida. Ndio maana. Kwa hiyo ninawashukuru sana. In case una swali lolote basi utaweza kuniuliza. Na mnaona mimi vitu ninavyoviongea ni vitu ambavyo ni vya ukweli, na ndio maana section ya comment huwa sifungi. Na kupitia hapo watu wengi wanakuja wanatukana, na watu wengine wakanishauri kuwa kwa nini usi unafunga comment? Nikasema no, siwezi kufunga comment kwa sababu ningekuwa naongea kitu cha uongo ingekuwa ni rahisi kusema hasa hapa nafunga hizi comment kwa sababu, lakini ni kwa sababu kitu ninachokiongea ni kitu cha ukweli. Nendeni mkafanye utafiti wenyewe. Ninawashukuru sana mnaoendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na Mwenyezi Mungu awatoe huko kwenye hizo hali za udhaifu, udhaifu wa aina yoyote ile, iwe ni magonjwa, iwe ni vifungo, iwe ni tabia fulani zinazokusumbua. Mwenyezi Mungu aweze kukutoa huko katika jina lake Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekuja duniani aka experience madhaifu tunayoyapitia, na yeye aliyapitia haya lakini alishinda pale msalabani, na wewe akupe kushinda katika jina lake Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.